نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha kuweza kufika leo siku ya Ijumaa na tukaweza kuhudhuria ili tuweze kupata faradhi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwetu. Bila shaka leo ni tarehe 13 ya mwezi wa Shaaban. Masiku machache yajayo insha Allah Taala tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wengi kati yetu mwezi huu tumeghafilika nao mwezi huu, aliyakuwa ndani yake kuna sunna ya kufunga, na ni katika miezi ambayo miongoni mwa mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kauzungumza, turfa'u al-a'mal ila rabbil alamin, a'mal za waja ndani ya mwezi huu zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuziangalia. Hii haitakuwa maudhui yetu leo. Leo nilikuwa nakumbushia tu kwamba tujiandae, ndani ya wiki mbili na nusu tutakuwa tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, maudhui yetu leo insha Allah Taala itazungumzia tahrimu dhulmi wa raddul madhalim, uharamu wa dhulma, na ikiwa umedhulumu kitu basi kirudishe kwa mwenyewe kabla ya Ramadhani hajafika. Unaweza ukafunga ukajihesabu unafanya amali nyingi, lakini zote ikawa ni habaa manthura, ikawa ni marduda. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nad'u mawazina al-qisti liyawmi al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wanadau mawazina alqisti liyaumi alqiyama, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka mizani Lakini wanazuoni wakasema khardal, wakatafsiri wakasema kwamba ikiwa sehemu kuna mwanya ukapita mwanga, ukiwaangalia ule mwanga kana kwamba kuna chembechembe za vumbi, ule ndio uzani wa khardal wanazungumza wanazuoni. Kwa hiyo hata kama utafanya baya au zuri lenye uzito ule, ataina biha, siku ya Kiyama utalileta. Mwenyezi Mungu anakuwa siku ya Kiyama ataleta, kama la kheri atakuletea la udogo ule, na kama la shari la udogo ule Mwenyezi Mungu ataleta. Wakafa bina hasbi, Mwenyezi Mungu asema sisi tunatosha kuwa ndio wenye kuhesabu. Kwa hiyo fala tudhlamu nafsu shay'a, nafsi ya mwanadamu haitadhulumiwa. Kwa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ataweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi wanadamu tusidhulumiane, na kama ulifanya biashara au mwenzako unamdhulumu, basi kaa kujitathmini. Mwezi huu ni mwezi ambao turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anakagua kama vile ambavyo mfanyi biashara anakagua mahesabu yake mwisho wa mwaka. Mwenyezi Mungu anakagua amali za wanadamu, hata mdhulumu mtu. Katika hadithi Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani Adam, ewe mwanadamu wewe, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe nimeharamisha kudhulumu muda wote, sitamdhulumu. Nimeharamisha dhulma mimi mwenyewe. Waja'altu bainakum muharraman, nikaifanya hii dhulma msidhulumiane kwa mimi ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane, usimdhulumu mwenzako, usichukulie kwamba wewe ni kitu poa. Ukidhulumu mali alafu ukaja wewe ukafa, watoto wako wakaendeleza ile mali nao wakafa, wajukuu zako nao wakaendeleza ile mali ila yaumi kiyama, wewe unazidi kupata madhambi mpaka siku hiyo. Hata kama utaitolea zaka, kwanza mali ya dhulma itolewe zaka. Ukasema kwamba unataka kuitakasa, unatoa sadaka, takasa, unatoa zaka, na vitu vinginevyo. Dhulma itolee zaka, dhulma mrejeshee mwenyewe. Ni jambo zito sana, lakini jepesi sana kwa mcha Mungu kuirejesha mali ambayo umeidhulumu kwa mwenyewe, jambo zito sana, lakini kwa mcha Mungu jambo jepesi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama lidhalimina min nasir, hatapata dhalim wa kumnusuru siku ya Kiyama na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usikae ukasema kwamba nafanya hivi, nitaitolea mali hii sadaka, nitaitolea mali hii zaka, nitaifanyia kitu gani, nitajenga misikiti, nitajenga madarisi, nitalipa mishahara watu na vitu vinginevyo, kwamba dhulma imeisha. Dhulma iko pale pale, ni haki ya mtu, mrudishie kile ambacho amekidhulumu. Na Mtume akatutayarisha akasema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumati yawm al-qiyama, iogopeni dhulma, kwani dhulma siku ya Kiyama ni giza, hautoweza kupata kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu shuha, na vile vile ogopeni sana ubakhili, fa inna shuha, kwani ubakhili siku zote ahlaka man kana qablakum, uliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Mtume atuambia tuache ubakhili, tutoe. Leo hii imani zimepungua kwa sababu ya ubakhili. Ngoja mwezi wa Ramadhani ukiingia, watu wanapendana, wanasaidiana, mtu anatamani atoe pesa zake zote kwa ajili ya Uislamu, lakini si miezi mingine.
Ubakhili haufai. Ubakhili ni ugonjwa. Ndugu yangu katika imani, ubakhili ni ugonjwa. Na Allah akikupa mtihani wa ubakhili, basi wewe na moto ni karibu sana, umezuiliwa na mauti tu. Tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ubakhili. Hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tu'adduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi mtatekeleza kwenye haki za watu ambao mmewadhulumu siku ya Kiyama. Utamlipa mtu ambaye umemdhulumu haki yake siku ya Kiyama. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta yuqala lishati jalha min ashati alqarna, ifikie, kwa sababu siku hiyo ni siku ya kulipana. Mnasema yaumuddin, yaumul jazaa wal hisab, siku ya malipo na kuhesabiwa, siku ya malipo na kuhesabiwa. Watu wote watalipwa siku hiyo, yaumuddin, siku ambayo huwezi kusema bwana alikuwa ananidai kweli, ngoja niende benki nikachukue pesa nimlipe. La, siku hiyo ni siku ya kuchukuliwa mema yako na kupewa yule ambaye umemdhulumu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, hadithi mashuhuri, hadithi ya muflis. Akauliza masahaba zake kwamba hivi, atadruna manil muflis, je, nyinyi mnamjua aliyefilisika? Mtu ambaye amefilisika mnamtambua? Wakati masahaba, al-muflisu fina man la dirham lahu wala mataa, tunamtambua aliyefilisika kwetu ni yule mtu ambaye hana pesa wala hana uchumi wala hana bidhaa ya aina yoyote. Huyu ni muflis, amefilisika. Alikuwa na pesa akafilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mafunzo tofauti na ile ambayo walikuwa watu wanajua. Wewe na mimi ungeulizwa ungesema hivi. Wewe na mimi ungeulizwa unamjua aliyefilisika? Naam, aliyefilisika ni yule ambaye alikuwa na pesa alafu hana kitu, sasa hivi anasaidiwa. Mtume akasema sio hivyo. Al-muflisu fi ummati, aliyefilisika katika umati wangu ni yule ambaye yati yaum al-qiyama bisalati wa zakati wa siyami, katika riwaya nyingine wa haji, lakini waqad shatama hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha wa fasaka dama hadha wa qadhafa hadha. Ni yule atakayekuja aliyefilisika ni mtu ambaye atakuja ameswali sunna, faradhi zote amefanya hizo, amefunga na saumu zake, yaani mizani yake imejaa thawabu, lakini dosari lake ni moja tu, kwa mali zake zote alizifanya hizi, lakini alikuwa hana nidhamu, hana akhlaq za Uislamu. Amemshutumu huyu, amekula mali ya huyu, amemsingizia huyu, mambo yote ya ovyo ovyo tu. Mtume anasema kwa haya aliyofanya ya ovyo ovyo, haya tabia za kipuuzi hizi alizofanya hizi, basi kwa ile shutuma aliyomshutumu mtu, kwa yale mabaya aliyomfanyia mtu na kumsingizia mtu jambo ambalo hana, basi itachukuliwa mema yake yafidie yale ile shutuma aliyomfanyia mtu, atapewa yule. Kwa hiyo hao wote aliofanyia mabaya watalipwa kutokana na thawabu zake. Fa in faniyat min hasanati, mema yakiisha kabisa hana kitu, lakini wala Sallallahu alaihi wasallam anasema yale mabaya ya wale ambao hajawalipa yatachukuliwa, atapewa yeye, kisha atatupwa motoni. Waliyadhu billah. Dhulma, ndugu zangu katika imani, dhulma haifai. Ukimdhulumu mtu rudi kamweleze nimekudhulumu bwana, na kulipa kitu chako hiki hapa, lakini ukaona aibu, ukishindwa kumrudishia wewe person, basi tumia mtu mwingine ambaye ni wa karibu na yeye akufikishie ile dhulma ambayo umemdhulumu mtu, ili uepukane na tatizo hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema mtalipa haki za watu ambazo wamezichukua siku ya Kiyama, ila ahli ya yaum al-qiyama, ifikie mpaka yule mbuzi mwenye pembe aliyempiga mbuzi ambaye hana pembe kwa kumwonea, kwa sababu hana pembe, atakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amlipe haki yake. Kwa nini alimpiga akamuumiza? Leo sisi ni wangapi kwa mavyeo waliokuwa nayo? Ni wangapi kwa nafasi walizokuwa nazo wanadhulumu watu? Wangapi? Wangapi leo? Ni wangapi sisi leo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajalia mali, lakini kwa mali zao hizo wanazitumia kwa dhulumu watu? Wangapi? Mfanyakazi wako wa ndani maskini, umeomba ajamsaidie mkeo, umemtoa ulikomtoa huko, binti wa watu, umekuja amefika kwako, anakufanyia kazi, wala si mvivu, alafu unamdhulumu mshahara, unasema nenda popote. Atakwenda wapi maskini? Hana kitu. Atazungumza nini mbele yako? Lakini akinyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ni mtihani. Itaqu da'wata al-madhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi kati ya dua na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haina. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiepushe na dhulma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nawasieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, qala, anasema, anazungumzia Abdullah bin Umar walipokuwa wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah bin Umar, kunna natahaddath an hijjati alwidaa wan nabii sallallahu alaihi wasallam baina adhharina. Sema siku moja alikuwa tumekaa pamoja na Mtume tukizungumza mazungumzo ya kuhusiana na hijjatul widaa, wala nadri hijjatul widaa ni hija ambayo Mtume alihiji mara moja katika umri wake, hija ya kuaga, hakuhiji tena. Anasema wala nadri ma hijjatul widaa, lakini tukawa hatuelewi hijjatul widaa ni kitu gani. Wakati tunazungumza hivyo tunabishana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hamidallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa athna alayhi. Mtume sallallahu alaihi Jicho lake la kulia, kaanna ainahu unbatu tafiya, anasema kana kwamba jicho lake moja limefifia, mtu ni chongo. Ala inna Allaha harrama alaykum dima'akum wa amwalakum, hakika Mola wenu ameharamisheni kwenu nyinyi kumwaga damu zenu mkauana na watu kuporeana mali zao na kudhulumiana watu mali zao. Akasema ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, kama vile ambavyo ni haramu kudhulumiana siku yenu hii ya leo na mji wenu huu na vile vile mwezi wenu huu. Hapa anazungumza alikuwa katika Hijjatul Wadaa, mwezi wa mfungo tatu. Ala, anawaambia hal ballaghtu, je, nimefikisha? Qalu naam, masahaba akasema ndio. Qala, Mtume akasema Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ewe Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba nimewaeleza hawa kwamba wajiepushe na mambo ya dhulma, nimewaeleza. Ewe Mwenyezi Mungu shuhudia. Wailakum au waihakum, ole wenu, undhuru la tarji'u ba'di kufara, angalieni, tafakarini, msirudi baada ya kuondoka mkawa makafiri. Yadrib ba'dukum riqaba ba'd, akawa mnauana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Leo vita vingapi hapa vinatokea duniani? Tunauana bila sababu zote, sababu tatu za ovyo kabisa. Watu wanauana kwa ukabila, watu wanauana kwa rangi, watu wanadhulumiana kwa ukabila, watu wanadhulumiana kwa rangi. Huyu sio kabila langu, hastahiki kuwa hapa juu. Huyu sio rangi yangu, anafaa kuwa mfagiaji. Na elimu yako itakuwa shida mtihani. Na dunia haiwezi ikasimama sawasawa kama hakuna uadilifu wa kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hata mfanye hapo tufanyeje, hatuwezi kuwa sawasawa. Anasema mshairi mmoja akizungumza kuhusiana na ubaya wa dhulma, anasema la tadhlimanna ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna ma kunta muqtadiran, usimdhulumu mtu hata kama unaweza kumdhulumu, hata kama una uwezo unamdhulumu, usidhulumu. Kwa nini? Fadhulumu yarji'u uqbahu ila nadam, siku zote dhulma mwisho wake ni majuto. Wangapi leo wanafanya dhulma alafu mwishowe wanapelekwa polisi, polisi, kesi mahakamani, mahakamani, ndani miaka 10, miaka 20, watu wako na wacha. Mwisho wa dhulma ni majuto. Utajuta duniani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe bado utakwenda kuadhibiwa. Usijidanganye kwamba eti umemdhulumu mtu akakupeleka polisi ukawekwa ndani miaka 6 ukatolewa kwamba eti ndio umelipa dhuluma, hujalipa. Uislamu unakutaka uchodhulumu urudishe, urudishe uchodhulumu. Ile kuwekwa ndani sijui kitu gani, ile ni hukumu ya hapa duniani, lakini kwa Mwenyezi Mungu bado uko pale pale. Anasema tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu, macho yako yanalala, lakini uliyemdhulumu anakesha macho hivi akifikiria kitu chako ulichomdhulumu. Labda alikuwa mwenyewe aliduduiza asomeshe wanaye, wewe pesa zile unakuja unazichukua zote, alafu anakuambia kwamba tuliandikishana wapi? Wewe tumeandikishiana wapi? Nenda popote pale kwenye kesi nitakushinda, alafu na mimi nakufungulia kesi nyingine. Tanamu ainaka, macho yako yanalala usingizi, wal madhlumu muntabi, ule mdhulumu yuko macho, yad'u alaika, atakuombea.
Yanaitikia dua ya mwenye kudhulumiwa, yanaitikia dua ya yule ambaye wewe umemwona hana maana kwa Mungu. Na ndio maana tunaadhibiwa sana, kwa sababu tunawadhulumu watu bila ya kuelewa kwa wale watu nao wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimdhulumu mtu hata kama sio Muislamu. Usije ukasema kwamba namdhulumu kwa sababu si Muislamu. Dua yake kumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akikuapiza Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufika, kwa sababu ni haki yake. Mpe haki yake, usidhulumu. Usimdhulumu ndugu yangu katika imani asiyekuwa Muislamu, mfanyie ihsani zaidi. Huenda kwa wema wako ambao unamfanyia ikawa sababu ya yeye kupenda Uislamu na kuingia ndani ya Uislamu. Sallu ala nabiyyikum karim wa qad amarakum Allahu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi